Wabarakatuh. Audhu billahi samil alimi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamil mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharafil azim. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassira alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qdi jami' hajatina, akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-janna wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isa'ati ila al-ihsan wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballighi alizadi abqi am lituli masafati atahriquni bin nari ya ghayatal muna aina rajai fika wa aina mahabbati. Amma ba'd, fa ya ayuha nnas usikum wa nafsi bitaqwallah wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna al-fawza ma'al muttaqin wa man lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliotuleta hapa leo, na tumekuja kwa lengo moja tu, tukumbushane ili tupate radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeongea mengi mno mpaka leo sioni hata nizungumze jambo gani katika Masjid Bilal. Nizungumze mazungumzo ya jamii au nizungumze historia na historia ya mitume, masahaba au waja wema. Tukipata rai ya pamoja ni aula, manake tumejua kukimbia mbio bila kuandaa makala yatakayokuja kuzungumzwa hapa leo. Chagueni mtume mmoja tumsimulie, au maisha ya sahaba, au tuzungumzie nini katika jamii. Wakati mkiwa mnafikiria, nami pia nafikiria fikiria, nami pia nafikiria fikiria. Au tuzungumzie qasas alqur'ania, simulizi zilizosimuliwa ndani ya Qur'an. Imma tuzungumze masahaba au tuwazungumze kina Sayyidina Uzair, tuwazungumze kina Sayyidina Isa, au tuzungumze waja wema kina Dhulkarnain, kina Sayyidina Khadr, au nani hatujamsikia msikia, tupate leo kumsimulia insha Allah. Naam Sheikh, yalla ya rijal. Mimi nimejua kutoa mukaddima, sasa kichwa kina search. Lakini tukichagua jambo moja wote tutakuwa attentive nalo insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sheikh Yusuf, nani azungumzwe katika msikiti tukumbushane, au nani hatumsijamsikiapo? Tuangalie kama bahari hiyo ipo tumzungumze kwa vile ambavyo kadri Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Nani Sheikh? Sasa mimi naanza kutumbukiza aya, alafu katika aya hizo mtasema nani tumzungumze. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aleteni hapo, nani atangulizwe sasa? Visa vya masahaba. Sheikh anasema hayatu sahaba. Tamam? Sheikh anasema Nabii Musa. Vunja hoja yao, masahaba Nabii Musa, Mtume Muhammad. Nafikiri huyu ashatufilisi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Sawa, insha Allah. Mtume Muhammad, ili tumpate vizuri, tuanze kusimulia kabla ya kuzaliwa kwake kulitokea nini. Iko hadithi ya shawahi kusema, atadruna karimun ibnu karim ibnu karim, hivi nyie mnamjua mtu mtukufu ni mtoto wa mtukufu, yani babake ni mtukufu na babu yake ni mtukufu na babu tena. Fahuwa nabiyun ibnu nabiy ibnu nabiyun wa ibnu nabiyun, basi huyu atakuwa ni mtoto wa mtume, babake mtume, babu yake mtume na babu yake mkubwa ni mtume. Nani anaweza akanambia ni nani huyo? Yeye mwenyewe ni mtoto, ni mtume, babake ni mtume, babu yake ni mtume na babu yake mkubwa pia ni mtume. Huyu atakuwa mkarimu mno huyu. Akasema fahuwa Yusuf ibnu Yaqub ibnu Ishaqa ibnu Ibrahim alayhim wa ala nabiyina salatu wassalam. Nabi Allah Yusuf. Nabii Yusuf mtume kishawahi kumuona katika safari ya Isra wal Mi'raj. Isra alioneshwa mengi. Allah anasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Alipelekwa safari ya Isra wal Mi'raj, safari ya usiku kutoka Maka mpaka Palestina, kutoka Palestina mpaka wingu wa saba, kote alipasua. Alipofika wingu wa tatu asema faidha bi Yusufa, nilimkuta Nabii Allah Yusuf kwenye mbingu ya tatu. Faqad utiya shatara aljamala, alipewa uzuri wa dunia nzima, mzuri kuliko wote duniani Nabii Allah Adam, so ndo baba yetu. Nusu ya uzuri wake tumepewa sisi wote, na nusu peke yake ikaenda kwa Nabii Allah Yusuf. Ufikiri mzee Adamu alikuwaje? Kwa hiyo tuna wazuri wawili, Nabii Allah Adam, Nabii Allah Yusuf. Na wanawake tuna wazuri wawili, Ummina Hawa umm albashar, Saida Hawa mkewe alikuwa mzuri mno, na Saida Sara mkewe Nabii Allahi Ibrahim. Nabii Ibrahim alikuwa na chombo Waislamu. Allah anasema fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa rubaa. Kila mwanaume akisoma aya hii huwa anatabasamu. Huyu mwanaume anayesoma aya hii alafu hatabasamu, homoni zake balance zina matatizo. Lakini hii aya yetu hii, fankihu ma taba lakum, maelezo mazuri na maelekezi. Fankihu, oweni, ma taba lakum minan nisa, wale wanaokuvutieni, wamekupendezesheni, wana kile kitu choice yako unapenda katika wanawake. Na wanawake ni wazuri, na uzuri wa mwanamke kwa sababu ana viungo 99. Hivi vyote vinasarifisha uzuri wake. Kiungo cha kwanza kifua. Kifua ndio maana wanawake wa peponi hawana sifa ya uzee. Inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara urban atraba li ashabil yamin. Ukija kule kwenye naba, inna lilmuttaqina mafaza, Allahumma ja'alna minhum. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraban wa kasan dihaqa. Wanawake wenyewe watakuwa sampuli moja, miaka 18. Ina maana wanawake wadogo wana vifua vizuri, na kundi kubwa la wanaume wakikutana na wanawake, sehemu ya mwanzo wataalamu wanasema wanatizama kwenye vifua, na wakitizama kwenye vile vifua yajiduna vitaminati, wanaokota vitamins zinaingia katika siha zao. Kwa hiyo wana viungo vingi vizuri. Kiungo cha mwanzo uso, kiungo cha mwanzo kifua, cha pili uso, cha tatu umbile lake, ile shape yake. Mwenyezi Mungu anasema oweni mnaowapenda. Ndio maana Mtume Muhammad wake zake walikuwa wazuri mno, mama zetu. Kuoa mwanamke unayempenda ni suna ya Mtume Muhammad. Na mabwana, wanawake wana tabu, lakini wallahi kama umempenda utamvumilia zile tabu zake ili simkose. Jamani, kweli si kweli? Huyu mwanamke kiburi sana, si umwache? Sasa mambo ya kuacha yanakujaje Sheikh? Lakini kama humpendi, akisema kidogo tu, nitakuandikia mimi bwana, kavipi tuachane, kila mtu afe na chake, kwa sababu hujampenda. Lakini ukiwa umempenda zinakuwa habari kubwa mno. Saida Sara alikuwa mwanamke mzuri, alisafiri na mume wake wakaenda nchi ya Masri. Saidina Ibrahim pale Masri, hunaka malikun jabbarun ghaniyun shahawaniyun, palikuwa pana mfalme mmoja mtihani kweli kweli. Madaraka yake alikuwa anatumia vibaya. Hapiti mwanamke mrembo mzuri sharti anamtaka. Alipoingia pale Nabii Allah Ibrahim, wapelelezi wakampelekea yule mfalme wao taarifa, laqad rahala alaina rajulan wa ma'ahu imra'a ma ra'ayna ajmalu minha. Mfalme, leo Ameingia mtu, chombo kimepita hapa leo, mwanamke mzuri, hatujawahi kuona mfano wake nchi nzima hii ya Egypt. Asema fajanna junun, alivyoambiwa vile kichwa kikafyatuka. Ituni biha, kaleteni. Akaambia la, tunamwona amekuja na mumewe. Mfalme akasema isaluhu, nendeni mpaka kwa mumewe, mkifika kamuulizeni. Fa in kana zawjun laha faqatuluhu, ikiwa ni mumewe kweli, faqatuluhu, muweni, alafu mletee mwanamke mrembo. Nabii Allah Ibrahimu alipata zile habari kwamba huu mji una hatari, alikuwa makini, akamfundisha mkewe Sayyida Sara alaiha salam, wakikuuliza mimi ni nani, faquli innahu akhi, utawaambia mimi huyu ni kakaangu, kwa dharura ya uongo wa mubaha uliokuwepo pale. Basi wale askari wakaja wakamuuliza yule mama, man takun, huyu ni nani yako? Asema innahu akhi, huyu kakaangu. Wa man takunu hadhihi, aya na wewe kaka, huyu nani yako? Asema innaha ukhti, innaha ukhti, huyu dada yangu kabisa, tena baba mmoja mama mmoja. Akaambia sadakta wa asabta. Wakamchukua wakampeleka mpaka kwa Malikun Jabbar. Alivyoingia ndani, alivyomwona Saida Sara bihusni jamaliha la yatasawwaruhu alaql, kwa uzuri aliokuwa nao huwezi kummithilisha, lazima utachanganikiwa. Akawaambia watu wa ofisini, istarihu, kila mmoja afunge kompyuta yake nyumbani, niacheni na mwanamke mrembo. Akafunga milango kote, fakhalaa bainahu wa bainaha, wakakaa chemba wawili tu, yeye na mama yetu huyu. Na Mtume alishawahi kukataza chemba, wala yakhluwanna ahadukum bimra'atin, mmoja wenu wasikae wawili. Jamani sikilizeni, dini inaanza hapo. Mmoja wenu wasikae wawili tu, na mwanamke wakawa wamekaa hivi peke yao. Anasema kam kamilu min arrijal siwa nisaa arbaun, wengi katika wanaume wamekamilika, wanaume wengi wamekamilika, manabii, mawalii, masheikh, walimu. Unamkuta mtu ana sifa, yule imamu wetu wa msikiti tu unampa takmil, unampa asilimia fulani fulani, hawezi akafeli. Unaweza ukamwona Sheikh Othman Michael ukasema, bwana, hizi milioni 10 Sheikh, naomba unishikie. Una tamaa kwa darasa zake zile, hizi nitazipata salama. Unaweza ukampelekea mtoto wako amsomeshe wa kike, inshallah shekhe ataniheshimia binti yangu, atamsomesha, na kweli akamsomesha. Kwa hiyo wangapi katika wanaume wamekamilika, lakini katika wanawake hakuna isipokuwa wanne. Sawa eh? Wanne wenye ukamilifu mkubwa. Asia binti Muzahim ni bibi Asia mkewe Jazar Firaun. Saida Asia ni yule alimwomba Mwenyezi Mungu, rabbi ibni li indaka baitan fil janna wanajini min firauna wa amalihi wanajini min alqaumi dhalimin. Amesimuliwa Saida Asia. Wa pili Saida Maryam, Mama Maryam ni mkamilifu. Watatu ni Sayyida Khadijata binti Khuwailid, mkewe Mtume Muhammad. Wanne ni Sayyida Fatima Zahra, binti yake Mtume Muhammad. Hawa sasa, mmoja alisema wa in kanat almar'atu saliha, ikiwa kukaa mwanamke na mwanaume haitakiwi. Je, kama mwanamke mwenyewe ni mwema, cha Mungu, amesoma, kuna maukhta wana ilmu, wanajielewa. Akasema hata ikiwa huyo mwanamke, wa in kanat almar'a, angalia jibu lake, Maryamu binta Imran. Angalia jibu la Mtume, hata huyo mwanamke, hata angekuwa yule Saida Maryam mamake Nabii Allah Isa, naye unaambiwa usikae naye, kwa sababu mzizi wa shetani ni mbaya sana. Mkikaa wawili katikati yenu ni shetani, ukikaa na mke kando katikati yenu ni shetani. Isa yule shetani, ima aanze kwa huyu au aanze kwa yule. Mzizi wa shetani ni mbaya sana. Nakupeni kisa. Anasema zamani alikuwepo shekhe mmoja mujahid mujtahid, alijitahidi katika elimu, tunga vitabu na nini. Shekhe huyo wa Kibani Israili huko. Sasa amepanda farasi wake anaenda darsa, njiani akakutana na mzee mtu mzima. Yule mzee anauza funguo, lakini ile staili anayouza nayo funguo ya hatari. Zile funguo zingine kavaa mpaka kwa vidole, ana mafunguo makubwa, mengine madogo. Alafu amevaa mpaka huku funguo kubwa linamwelemea, mengine masikioni, mengine vidole vya miguu, mengine kiunoni. Hakika hizi hazimsaidii. Zamani mimi nilikuwa nikikaa Tandale uzuri, nilikuwa nikikaa Tandale kwa tumbo zamani, zamani yangu mimi, sio zamani za kale. Alikuwepo mzee mmoja anauza kuni. Basi ile promo yake alikuwa akisema naumia, wallahi ukitoka nje anaumia kweli, kabeba mikuni bila ngata ile, yani jamani mnunuzeni mzee wa watu. Yeye anasema jamani naumia na ukimwona anaumia kweli. Sasa huyu mzee anauza funguo nyingi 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 nyingi. Yule mwanachuoni wakati anaenda safari yake darsa, kumuona kibabu kama kile, uuzaji wa funguo wenyewe ndio huu, ikabidi ashuke asimpite. Babu, salamu alaikum. Ambia wa alaikum salam. Hujambo mzee? Alhamdulillah. Naona unauza funguo. Ambia naam. Na wewe unataka funguo? Ambia bila shaka. Ambia sasa, lakini hizi funguo hivi unavyouza si zinakuumiza? Kwa nini usingezitandika sehemu moja tu hivi basi? Yule babu akamtizama yule shekhe akamwambia, mwanangu, ushai kukutana live na Ibilisi? Unasikia tu waidh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Umeshasikia ile neno shetani, shetani Iblis? Ushai kusikia habari hizi? Nasikia ili neno. Ambia sasa huyo Ibilisi mwenyewe ushai kumuona? Ambia hata siku moja sijai kumuona. Angambia basi Ibilisi mwenyewe alwata ndo mimi hapa. Hey, ambia unashangaa nini? Mimi ndo shetani mwenyewe. Unabisha ushai kukutana na shetani wewe? Ambia la haula wala quwwata. Ambia basi naomba kupata faida kupitia wewe. Ambia tabani. Sasa hizi funguo za nini wewe Ibilisi? Akasema hii mifunguo mikubwa, kila funguo nakupa na kazi yake. Hii mifunguo mikubwa mikubwa hii ya kuwafungulia mashehe, kuwateka nyara hii. Mashehe hawataki mchezo, natumia hii mifunguo mikubwa mikubwa. Na hivi vifunguo vidogo vidogo vya puuzi wa puuzi tu hawa.
Wajinga wajinga wanaishinda kwenye bao, hata msikitini hivi ndio vifunguo vyao. Asema kaa, ambia. Kwa hiyo kila binadamu hapa funguo yake ninayo. Ukiwa imamu na saizi yako ya funguo, ukiwa mwadhini sijui na sisi funguo zetu ziko za sampuli gani. Shekhe ikabidi ajipendele, ajiulize, aya shekhe, kama mimi funguo yangu iko wapi? Akajua ataoneshwa lile funguo kubwa. Akamwambia, we mpuzi mpuzi, uhitaji hata funguo. Ili neno lilimkera sana. Ka hata walevi unawekea funguo ndogo, mimi ndio sihitaji funguo. Nenda bwana, wewe uhitaji hata funguo, mjinga mmoja tu we. Akachukia sana yule shekhe, asema kweli we shetani, audhu billahi minash shaitani rajim. Shekhe huyo akawasha farasi wake akaondoka. Anakunja kona ya kwanza, yule babu anamtizama, na pili, anaingia kona ya tatu, mbeleni akakutana na chombo ajmalu mraa fahiqatul jamala, akakutana na mtoto mzuri wa kike, maisha yake hajai kumuona binti kama yule. Huyu kashushwa au? Unajua mwanaume akikutana na mwanamke akamuelewa, anaanza kukohoa kabla ya kikohozi, anajifaragiza maradhi. Basi mwanamke yule lakini ni mgonjwa, katikati ya njia amekaa analia, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, ya Rabbi, roho yangu mie. Yani kathiratul lanin, analalamika kama yule mwanamke mzazi akijifungua. Mubasharatan sura yake imejaa jasho, anaonekana anaumwa serious. Aya, mwanamke mwenyewe ni mzuri afu anaumwa, utampita? Shekhe akamuuliza, mashanuki esha asabaki, una nini we? Ambia chango tu shekhe. Si mnajua chango, kuna wale wanawake wanakunywa dawa mpaka unaona anakufa sasa hivi. Chango hilo, akiingia kwa period unahisi anakufa. Na huyu alikuwa anaumwa kweli, akawa anaumwa biache, la ilaha illallah, chango limenishika bila kujua, na hili chango ni hatari sana, likinishika mimi mpaka nizimie au nife. Shekhe akaona hatari, labda dawa yake ni nini? Nikukimbilie pharmacy nikuletee majani gani unatumia? Ambia dawa yake nimpate mtu anikande, anikande sehemu hizi za kinena chini hivi, akinikanda linaachia, na nisipompata mtu wa kufanya hivyo mimi nakufa. Kwa ajili ya Allah, Sheikh nisaidie kakaangu. La ilaha illa. Sheikh kaona huu mtihani sasa. Mama, wazazi wako kwanza wako mbali, ilikuwa safari tu na kipande hamna mtu, na mtu anakufa huyu. Sheikh akawaza mengi kifikihi, ukiwa unasali bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, alafu ukamwona kipofu anakuja mbele yako, sawa, kuna shimo, ukimwachia tu mpaka akadumbukia akafa, unapata madhambi, itabidi uende ukamnusuru. Afya ya mtu ni jambo kubwa. Shekhe akajiongeza akasema, itabidi nikusaidie, lakini sasa hapa barabarani na kanzu hizi, hata watu wakiniona si mtihani huu, tutafute hata kichaka ili nikusaidie. Na kweli macho ya watu mabaya, nia yake amsaidie, sio mambo mengine. Na mwanamke mlaini popote pale, alimradi umsaidie. Wakakongojana mpaka kichakani. Shehe akaanza kumsaidia, inshallah utapo. Shehe, hivyo hivyo, shuka huku huku huku. Nishuke tena huku, kila tena anasikia chango linaachia. Yani, subhanallah, yani mazingira yametangezeka kana kwamba anatibika. Shekhe wetu na istighfar, astaghfirullah, subhanallah, la ilaha illa. Bani Israeli wana vituko vingi.
Sasa vile anavyomkanda na ile sauti inazidi kupanda, na sauti zenyewe zina maradhi. Allah anasema wala takhdhana bilqawl fayatma'u alladhi fi qalbihi marad. Wakeze Mtume ambaye wala takhdhana bilqawl, msivunje vunje sauti zenu mkizungumza. Wanasema mwanamke akizungumza, kimoja kati ya vidole vyake vya shahada avute shavu lake. Anti salamu alaikum, asiseme wa alaikum salam wa rahmatullah, avute hivi wa alaikum salam wa rahmatullah, sauti inakuwa vibaya vibaya, kwa sababu wengine wana maradhi, wengine wana maradhi. Sasa basi ile sauti ikamwathiri, na yule anavyokandwa matenge yanamtoka, huku kiungo cha uzazi cha mwalimu kinasimama polepole, tayari kashaharibikiwa. Na sistimu inasema kiungo cha uzazi cha mwanaume kikisimama, huwa yanqus aqluhu, ile akili yake inapungua. Mwanaume akisimama, habari zake hizi, zile akili za kawaida zinashuka. Ndio maana kikisimama zile sperm zake zikishakuwa open, yani mwanamke akiolewa na mwanaume, wataalamu wanasema hivi, akienda kule mpaka Allah akasema nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, wake zenu mashamba yenu waendeni mpendavyo. Wengine wenye matamanio ya hovyo wanatafsiri vibaya, lakini maana wake zenu ni mashamba yenu, kwamba mwanamume Mwenyezi Mungu alivyomuumba utashi wake anataka tendo la ndoa mara kwa mara, kama anavyokula asubuhi, mchana, jioni, kwamba mwanamume matamanio yakishaanza kufunguka lazima kile kitendo akifanye. Lakini akienda kwa mkewe akamwambia nishachoka mimi, na hasa kama ana mke mmoja hawezi kuacha kufanya, lazima yale maji yatoke. Sasa huo ni wakati wake sahihi kwenda kulifanya tendo na shemeji au na house girl, mara nyingine mpaka na mnyama. Mara nyingine mtu ameoa anaenda kujichua kwa mkono wake, kwa sababu mke wake kamnyima. Ndio maana kiungo kikisimama unamkuta mtu anambaka mbuzi, anambaka mtoto, alafu akishamaliza akili zinarudi upya. Nafungwa ujue leo. Unafungwa. Ndio maana itakiwa ujitengenezee mapema, ujitengenezee system ya maisha. Wanasema vitu vitatu ukiwa humiliki. Unamjua maskini? Maanake watu wanapata tabu. Ukimtaja maskini wasema maskini ni mtu hana mikono wala miguu. Hapana bana, hapana. Maskini ni yule ambaye hamiliki vitu vitatu. Ukiwa vitu vitatu huvimiliki, fa anta miskinun wahid, we maskini. Wanasema jitahidi tumbo lisikusumbue, pakulala pasikusumbue, na utupu wako usikusumbue. Tumbo lisikusumbue. Hii kula pizza, biriani, baga, chipsi, mayai, makuku, haya mambo mengine ziada, lakini ijulikane kwa siku ugali wangu napata sehemu fulani bila ya tabu. Huwezi kula mpaka ukakope kila siku. Wewe ukija msikiti, shekhe, niazimeni buku nitaleta, yani ya vocha, sio vocha utakao ukapate chakula mpaka mama ntilie unabadilisha kwa kukopa kila ukipita, we ustadhi we, mwisho atakufuata mpaka msikitini. Ukiona unashinda mara nyingine na njaa, na huu ni unyonge mkubwa. Waweza kukuta sasa hivi tunazungumza hapa, hiyo ndio sehemu yangu. Wallahi sisi tunakula kwa mashaka, na mtu yoyote nikwambieni, kula kwake, kula kuona, huyu lazima akonde, hawezi kutononoka kabisa. Na mtu ambaye kula ni kwa shida, usingizi haupo kwake wa sawa sawa. Hivi sasa tunaenda isha kulala, yeye anafikiria asubuhi sasa nitawaachaje, tunakula nini kwanza? Mwenyezi Mungu atuondoshee udhalili huu.
Ndio maana katika dua tatu ambazo aliziomba Mtume Muhammad, ambazo mbili zilikubalika, moja haikukubalika. Aliomba umma wake ustawaliwe na kiongozi dhalim. Alhamdulillah, ikatiki. Mtume anatupenda. Lakini aliomba umma wake usife kwa njaa. Alhamdulillah. Mara nyingine mpaka chizi anakula, ila kuna mambo tu yakiwa hayajakaa vizuri, kuna kuchelewa kula. Na wengi tunatukana kwenye mageti ya Wahindi, mageti ya Waarabu, mageti ya Wasomali, mageti ya Wachina, mageti ya Waswahili. Ni mtu mzima lakini unatukana na mtoto mdogo, wewe mjinga sana, huna akili wewe. Lakini unatulia tu, tena unatukana unafurahi, basi bosi. Nye Swahili pana akili wewe. Ah, basi bosi bwana, basi. Kwa sababu upate kula. Na hicho unachoporomoshewa matusi hataki fanani. Lakini njaa inauma vibaya. Natukanwa, lakini ukirudi nyumbani baba na wewe unapanda mabega kidogo. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kama tumbo linakusumbua we maskini. Sehemu ya pili, pakulala pakikusumbua we ni maskini sana. Watu wanaenda kulala nyumbani, we unalala msikitini. Msikiti kama wa Bilali wote ulale peke yako, si hatari? Unawaza, tunajipa moyo, mara utokewe na majini, afu sasa hapana, hapa malaika tu. Unajiona mcha Mungu, jamani tulaleni itikafu shekhe, usiku tunaswali, kumbe utafuta kampani. Wanafunzi jisomeni msikitini. Una pako. Na sehemu ya tatu ikiwa inakusumbua we ni maskini, hisia. Hizi hisia zinatesa kweli kweli. Inatakiwa mwanaume kirudi nyumbani, una mashaka mengi, unaye mke tena mzuri, si nikunong'oneze tena, sio mmoja. Allah, sio mmoja kama taa ya treni. Si unajua nguo moja haistiri mwili, sio mmoja. Allah anavyotujulia na kutupenda, katuambia tuwe na wanne kabisa. Ukishakuwa na zaidi ya mmoja, una utulivu mkubwa zaidi, na hizo ni katika neema za Allah. Tumefahamiana vizuri eh? Shekhe yule akaona matamanio yanamchukua kwa sababu alikuwa khalwa na mwanamke anamfanyia service. Asema usikae na mwanamke chemba, walau tuhafidhuha alquran, hata kama unamsomesha Qur'ani. Twendeni kidogo kidogo jamanini. Hizi madrasa zetu, umeuona umsafu? Niambieni wenyewe. Msahafu upo katika mapaja ya ustadhi, alafu binti ndo yuko ofisini na ustadhi kule, wanaanza kusoma amma yatasaalun anin nabail azim. Kisha wakitoka hapo na ustadhi wake wanaenda maulidi za usiku. Kinatokea nini? Alafu na wewe mzazi, ustadhi mwenyewe kanyoa kiduku, huyu unampelekea mtoto huyu, si mhuni tu, kajifichia kwenye dini. Mara nyingi na mabinti wanabakwa na wanakuwa na mimba. Maanake kuna baadhi ya vitu tunalalamika maustadhi, hawa watu wakoje? Binti akifika msaafu tu anaambiwa rudi nyumbani, usiende tena, ushakuwa mkubwa. So si mnawaharibu baadhi, lakini ni yale mazingira. Shekhe letu huyu kumsaidia yule binti, sauti ikamtoka, nguo zile zikalegea legea, akichungulia kwa mbali kuna nuru anaziona. Hapo unamkuta mwanaume anatetemeka, jasho linamtoka, na yule binti anamwangalia tu ustadhi. Wanasema mwanamke ni bakora ya mwanaume. Binti anamwambia ustadhi, basi tosha, ambia bado itarudia tena hii ya hali, bado ngoja tuendelee. Ah, tosha, bado. Huku na huku akili imezidi kuchanganyika, akaona huyu ni mshughulikie huyu.
Kisha kwa mtu mzima, unajua unajipa fatwa za kishetani, ili chango ili maanake anauliza, wewe ushawahi kukutana na mwanaume? Ah, mimi ni bikra. Ah, ukimwambia mwanaume wewe bikra ndio ushamroga kabisa. Ndio maana unaumwa tumbo, kisha kuwa mkubwa. La ilaha illa Allah. Anachukua qitatu min lahamihi, anachukua nafsi yake anaweka kwenye nafsi si halali yake, ile kuweka tu pale kwa yule binti. Binti naye kishajiandaa, mimi sijawahi, ili kumtia tamaa, takufundisha kidogo kidogo, na kisha sahau kama alikuwa anaenda chuoni. Mtego mkubwa. Binti la ilaha illallah, we kidogo kidogo kamziba mdomo, ile anajaribu kugusisha tu kwa yule binti, tahawalat binti kabadilika, kawa yule babu wa mifunguo yote mwili mzima. Sheka he, kawa yule babu wa mifunguo. Shekhe ataka kukimbia, kavutwa, njoo hapa. Si nilikwambia wewe uhitaji funguo? Nilikwambia sijakwambia? Ambia samahani mzee. Ambia kimbia. Basi alikimbia huyo. Sasa sijui mimi na wewe tunahitaji funguo au na sisi hatuhitaji funguo. Mtihani mkubwa. Sasa khalwa ni kitu kibaya. Mkewe Nabii Allah Ibrahim, fakhalaa bainahu wa bainaha, akakaa na mfalme yule wa Egypt, wawili tu, hakuna mtu wa tatu. Basi akaanza muqaddimat, akamsogelea mkewe Nabii Allah Ibrahim, ataka kumfanyia machafu. Na Saida Sara anachukua namba 2 kwa urembo dunia nzima baada ya Mama Hawa Umm al-Bashar. Alikuwa mzuri, kila kitu chake kimekamilika. Na hapo kama mwari make hajazaa, hana mtoto, na huyo mwanamke akiwa hajazaa kila kitu chake kiko sawa. Mfalme yule akamsogelea mama walia yule, Nabii Ibrahim yuko nje huko. Mama yule akaomba dua, Allahumma in kunta ta'lam anni amantu binabiyyik wa ahsantu farji illa li zawji fala tusallit alayya alkafir. Ikiwa Mwenyezi Mungu unajua nimemwamini nabii wako Ibrahim na nimehifadhi mwili wangu kwa ajili yake tu, usinsalitishe na kafiri huyu, usimpe mamlaka katika mwili wangu akanichezea anavyotaka, usiniangushe ya Rabbi. Yule bwana alipokuja kutaka kumshika, shullat yaduhu, pale pale mkono wake ukapooza, pigwa na shoti pa, akashapoza tena. Mama Sara akawaita jamaa, hey, njoeni jamaa yenu vipi huku, mbona hawezi shughuli? Akagundua yule mfalme kuna kitu hapa, asema ya ummi fukini, niombee mama, nakutaka radhi, niombee Mungu. Asema Allahumma la yaktuluni bisababi, Mwenyezi Mungu mpe afya, wasije wakaniua wakaona mimi pengine mchawi. Fafukat, akawa mzima pale pale. Lakini tunajua mwanaume hauliwi na kirungu kimoja. Hakomi, akapeleka tena mkono, fashullat min jadid, akazidi kupoza. Akasema ya ummi fukini, niombee. Saida Sara ambia wewe jiangalie wewe. Akaombewa kidogo, fafukat, akasimama. Akawaita askari, ambia mchukueni, mwondosheni mama. Fa wallahi ma jitumuni bi insan innama jitumuni bishaitan, nyie hamjaletea binadamu, mmeletea shetani hili, sijui jini mahaba mmeliokota wapi hili, mtaka kutoa roho yangu mnaokota okota. Nyie askari vipi? Ambia hata usimtuhumu huyu, ni takia, ni amatallah, ni mcha Mungu huyu, ni mkewe Nabii Allah Ibrahim, na Ibrahim ni Khalilur Rahman, kipenzi chake Allah. Atamwachaje kipenzi chake adhulumiwe katika kesi kama hii? Kumbe ni mkewe Ibrahim. Ah, nitieni, nitieni mama. Akampa zawadi nyingi, Akampa asali, akampa kibuyu cha maziwa, wajariyatan, akampa na mjakazi ameitwa jaria liannaha tajri, kwa sababu anatumwa kwenda huku anarudi huku, ndo jaria. Mfanyakazi mwenyewe ni Sayyida Hajara ambaye baadaye alikuwa mke mwenzie. Akaambia mama, na kuheshimu. Hata wale majabarin wanawaogopa watu wa dini. Shika mama, tawakkal ala Allah, safari njema. Sayyida Sara akaondoka na Hajar, mbeleni akakutana na Nabii Allah Ibrahim, anamuuliza madha hadatha, kumeendelea nini mke wangu? Ambia kafani Allah, Mwenyezi Mungu katutosha. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu, anayemtegemea Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu anamtosha. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Nimeenda kudhulumiwa, nimepewa na mfanyakazi na zawadi na hadia, maisha yanaendelea. Allah hakuwatupa. Kisa hichi kinatufundisha kumtawakala Allah, kumtegemea Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa. Leo tunategemea viwanda, tunategemea nguvu zetu. Mtume asema lau tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkalihi, ya reti mngemtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea, angekuruzukuni kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasa wa taruhu bitana, mngeruzukiwa kama ndege anatoka tumbo imte, hana duka hana shamba, anarudi ameshiba. Allah anasema innaman najwa minash shaitan liyahzuna alladhina amanu wa laysa bidarihim shay'an illa biidhnillah wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Watu wamtegemee Mwenyezi Mungu. Nabii Musa aliwaambia watu wake, ya qaumi tawakkalu ala Allah in kuntum mu'minin, mtegemeeni Mwenyezi Mungu kama nyinyi ni waumini. Mwenyezi Mungu anatosha. Zama hizi hakuna nafasi kutegemea hirizi, kutegemea jini, kutegemea power. Tena mtu akiomba, unajua mimi nani, nitakufanya kadha na watu mimi. Hapana. Alikuwa akisema Abu Jahal, araaita alladhi yanha abdan idha salla araaita in kana ala alhuda au amara bittaqwa. Hujamuona yule ambaye anamzuia mwenzie kuswali msikiti wa Maka? Ufikiri anachokifanya ni kitendo cha kuamrisha ucha Mungu au ni kitendo kibaya? Kalla la in lam tantahi la nasfa'an bin nasiya, ikiwa hajakoma tutamvuta kwa nywele za utosi siku ya Kiyama. Bin nasiya, nasiyatin kadhibatin khatiya. Angalia aya hii, kalla la illam yantahi, ikiwa hajakoma kumkataza mtume kuja kusali. Maana alikuwa akimwambia Muhammad, usiswali hapa Maka, na ukiswali hapa nasema la uqsimu bihadha albalad wala wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wa ma walad. La uqsimu bihadha albalad, wallahi naapa kwa mji huu mtukufu wa Maka. Mwenyezi Mungu anawapia Maka. Wa anta hillun bihadha albalad, na we Muhammad umehalalishiwa, ni halali kwako mji huu wa Maka. Araaita alladhi yanha, hamjamuona mwenzenu anamkataza mwenzie kuswali, abdan idha salla, akamwambia ukiswali hapa nitakuua, akamwagia matumbo. Halafu na watu mimi kwanza, akabeba jiwe kubwa, hawezi hata kulibeba, akawa anataka kuja kumpasua mtume wakati amesujudu. Alipobeba lile jiwe akaona ishara ya malaika wakali, akakimbia akalitupa jiwe. Unajua alimwambiaje mtume? Mimi nina watu, ana kabirun qaum rai masmuu, mimi ni mtu mkubwa katika watu, Rai yangu inasikika, nikisema watu wananisikia. Sasa nitakuitia vijana, wewe watakuua. Kalla la illam yantahi, ikiwa hajakoma hii mikwara, la nasfa'an bin nasiya, tutamchukua kwa nywele za utosi, nasiyatin kadhibatin khatia, faliyad unadia. Kiyama hiyo itakuwa hii, faliyad unadia. Siku ya kiyama tutamwambia waite wale unaoamini, sanadu zabania, alafu sisi tutamuita mazabania, wale maaskari kutoka motoni. Shughuli itakuwa kubwa siku hiyo, kwa sababu Mtume alimtawakal Mwenyezi Mungu, aliliacha jambo lake kwake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mwangalie Nabii Allah Yaqub, watoto wamekuja na habari njema, habari mbaya, wakamwambia mtoto wako tulienda, wa kunna nastabiqa wa tarakna Yusufa inda mataina faakalahu dhiibe wama kunta bimuminin lana walau kunna sadiqin. Tumeondoka, mtoto kaliwa na mbwa, sisi tungefanya nini? Na huu tunaokuambia ni ukweli, japo huwezi kutuamini, ndio kishaliwa mtoto. Qala fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Akasema mimi nafanya subira kwa Mwenyezi Mungu na Mungu atasaidia mnaoniambia. Akakaa. Baadaye akaambia mtoto wa pili kapotea, Ibnul Yamin, asema asa an yati Allahu bihim jamia. Sasa ni wakati Mwenyezi Mungu naona ataletea wote wawili. Fasabrun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Ufawwidh amri ila Allah. Kila saa namtegemea Mwenyezi Mungu. Baadaye Mwenyezi Mungu akampa watoto wake wote. Tawakkal. Na sisi mabwana tujifunze kutawakkal. Tukija humu msikitini tuombe dua ya mambo yetu ya nje, tawakkal kwa Allah. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawataja ndugu zake hao, mkarimu, mtoto wa mkarimu ni Yusuf ambaye ni mzuri, lakini Ishaqa, lakini Yaqub, kisha Ishaqa, kisha Ibrahim. Akasema Ibrahim ni babu yake Nabii Allah Yusuf, lakini pia nami ni babu yangu, kwa sababu alimzaa mtoto anaitwa Ismail, na jina jingine la Nabii Allah Ismail anaitwa Dhabih, na Dhabihi ni katika majina yangu mimi. Mtume naye alitaka kuchinjwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mzee wake, lakini baadaye hakuchinjwa, kisa refu. Lakini Mtume baada ya hapo alizaliwa na mzee wake akiitwa Abdullah ibn Abdul Muttalib. Na huyu mzee Abdullah alikuwa kijana wa miaka 18 wakati ameoa, na alikuwa bado ni kijana anajitafuta. Alimuoa mke anaitwa Amina binti Wahab. Kumuoa tu kaenda nje kidogo Syria kutafuta maisha, kakaa masiku machache akafa kule kule. Kwa hiyo alikufa Mtume bado hajazaliwa na hakumwachia chochote. Kwa hiyo Mtume ni yatima, alilelewa na mama. Alilelewa na mama. Inshallah tupateni adhana alafu tuendeleze kidogo nini kilifuatia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika miaka 4, mamake alienda naye Madina kuona kaburi la babake. Walivyorudi njiani, mamake aliugua akafa. Akawepo pembeni pale babu yake walienda naye mzee Abdul Muttalib na mfanyakazi wa babake Ummu Aiman. Mtume akamwambia, basi wewe utakuwa mama baada ya mama. Baada ya kulelewa na babu yake miaka 2 akafa babu yake, akaleleka kwa babake mdogo, ami yake Abdul Muttalib, ambaye alikuwa maskini sana na familia kubwa na hela zenyewe hana. Hapo akaanza akiwa na umri wa miaka 8 kuchunga mbuzi. Ilipofika miaka 9 Akasafiri na ami yake kwa mara ya kwanza kwenda Syria kwa ajili ya biashara. Walipofika mji unaitwa Basra, walimuona mwana wa chuoni wa Kinasara, akamwambia huyu ni wa mwisho wa mitume, mrudishe, kwa sababu watu wakimjua watamuua. Sawa, anazo alama katika vitabu vya kale. Wakarudi. Wakati anaendelea kuishi Maka, ilipofika miaka 25 akasafiri kwa mara ya pili kwenda Syria kwa biashara. Lakini safari hii alienda kufanya kazi kwa bibi mmoja tajiri anaitwa Saida Khadija radhiallahu ta'ala anha. Bibi yule alimtoa na kijana wake anaitwa Maisara. Walivyoenda na Maisara wakafanya biashara vizuri, wakarudi. Baada ya kurudi ikaonekana wamepata faida kubwa kwa baraka ya Mtume Muhammad. Na safari hii tasghirul ghamam, mbingu zilikuwa zikimfunika, kwake hana jua. Waliporudi Bi Khadija akaona mambo yale, automatical akampenda Mtume Muhammad. Najua upendo unafunguka, na upendo unaweza ukafunguka upande wowote. Binti akimwona mtu mwema, akamwona shekhe, mwalimu, si vibaya akamtaka, si vibaya akamtaka, kwa sababu kuna baadhi ya watu binti akionekana akampenda mwanaume, aibu gani umetutia? Sio aibu, mapenzi ni kote kote. Na tunaambia wanawake, ukimpenda mwanaume na mwanaume wenyewe ni wasawa, usijivunge vunge. Wao wanahisi ukienda kumwambia mwanaume nakupenda atakudharau. Hapana, ndo atakupenda zaidi, kwa sababu kila mtu anapenda kupendwa. Angalia zamani, kuna binti yupo karibu sana na mimi. Binti yule alikuwa akisoma shule sekondari, ana maadili mazuri, na pia tulipata kumsomesha mambo ya dini, tena akafika mbali. Binti wa Zanzibar, binti bikra, mashallah, baidha. Basi binti kama yule nafsi yangu ikamtaka, na hiyo si dhambi. Basi lakini nikasema nikipeleka taarifa kwao tutamchanganya na masomo. Katafuta sehemu nyingine, katafuta sehemu nyingine. Basi nilipokuja kuoa aliumia kweli yule binti, akakasirika, akalia. Nikaitwa kwao, Sheikh, kwa nini unamuumiza huyu binti mwanafunzi wako? Kwa nini? Ndoto yake siku zote anamtaka Sheikh Michael, Sheikh Michael amuoe. Kumbe anatudanganya, hata hajakwambia. Basi yeye alitaka mwanzo kabla ya mimi. Sasa mimi nikawa sijasema, masomo yataharibika. Kumbe yeye tayari asha confirm, lakini kunifuata mimi ndio hiyo kwamba nikisema vile atandharau. Kumbe ilikuwa hitajio langu. Sasa nikamwambia vyumba vimejaa. Mwanaume yoyote ukimpasua hapa kifuani ana vyumba vinne vya upendo. Mwanamke ana chumba kimoja. Mwanamke anampenda mtu mmoja tu, lakini mwanaume wallahi hata akiwa na wake watatu tamaa bado ipo. So kuna chumba cha kwanza, chumba cha pili, chumba cha tatu, chumba. Ndio maana mwanaume akiudhiwa tu na mkewe atamani kuoa saa hiyo hiyo. Mnagombania vyengine, kwani mimi sioi?
Taoa tu, taoa tu, tayari ile nafsi inakuja. Japo kwa wengi sio ushujaa, sio kwamba ndo kero zishaisha. Unaweza ukawa na wake wanne na ukaja kufanya itikafu msikitini. So wakifanya vile vituko wakikudhi kwa pamoja, nao mziki wake ni mkubwa. Na mwanaume akiwa na mke zaidi ya mmoja, kichwa chake ni mashine, kina maono makubwa kuliko mwenye mke mmoja. Kwa sababu ukiwa na wake wanne, kichwa chako hakuna kitu kigumu kama kumwendesha yule ambaye ana mtizamo kama wewe, ana future kama wewe, anafikiria kama wewe. Mwanamke, mtoto mdogo unaweza ukampa zizi la ng'ombe, ingieni kule, na ng'ombe hata wafikiri hichi ndio kinachochunga, wote wanaingia. Kitoto kinakuja kinamtia bakora ng'ombe, wala afikiri kikipiga teke hichi na anakimbia. Kwa hiyo hawana shida, kwa sababu wale wanyama umewazidi akili. Lakini kumwendesha mtu kama wewe, mfano hapa msikitini hapa, tukupe mwanaume mwenzio mkomandi mpaka akuelewe, unaona mchezo? Mwanaume mwenzio kwamba ili aende dukani ya kuombe ruhusa. Kuna wale wanaoenda fi sabilillah siku tatu, kuna amiri kule. Ukiwa na dharura ndogo kidole hichi hapa, ukiwa na dharura ya kutoka nje hivi amir sab. Sasa kuna mtu mwingine akizuia mara mbili, amiri wewe mwenyewe amiri unazingua bwana, amiri dikteta bwana, anavunja ile amri. Sasa mwanamke kumchunga mpaka akakaa kwa timing yako sio kitu kidogo. Kwa hiyo ukiwa nao wanne, ile mbinu ya kuwaendesha mpaka akakaa sawa, kichwa chako kitakuwa kinafanya kazi na utakuwa una maono makubwa. Lakini ukibaki na mmoja, wallahi kuna baadhi ya vitu mnafanana, siri zako unatoa. Miongoni mwa sheria za jeshi wanasema siri ya jeshi haambiwi mke. Ogopa kumkopa mwanaume mwenye mke mmoja. Waweza ukamkopa vizuri, aenda kusema kwa mkewe, Sheikh Osman kanipiga mzinga, akaniomba, sijui anaona kama hela zinaokotwa huku, kaambia inshallah usiwe na wasiwasi, kwa sababu anaona ni rafiki mpaka anamaliza kila kitu. Lakini mwenye mke zaidi ya mmoja saa nyingine ana maono makubwa zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallama, mama yule akampenda, wahiya allati khatbatuhu. Na mama mwenyewe alikuwa kidogo umri umesonga, ana miaka 40, Mtume ana miaka 25. Ina maana alipitwa na mkewe miaka 15. Wakafunga ndoa. Lakini huyu bibi aliolewa mara mbili kabla na shaza mara mbili. Mtume akamkuta na binti mkubwa anaitwa Hind. Na huyu mama ana pesa na ana uzuri na ana koo nzuri, na kila mwanaume alikuwa anataka kujiweka pale, lakini akagundua ni tamaa za pesa. Lakini mwenyewe alipomuona Mtume akaona huyu hana tamaa na akampenda sana, na kwa kweli waliishi ndoa yenye furaha sana. Miaka 25 ya ndoa, la tasmaa fiha laghwan, hakuwahi kusikia hata kukerana kerana hata kidogo, hakuwahi. Pengine ndio maana Mtume hakuwahi kuongeza mke wa pili mpaka akafa huyu mwanamke. Wameishi miaka 15, miaka 25 ya ndoa wameishi. Alivyokufa hapo tena na Mtume watoto karibia wote kazaa na mwanamke huyu tu. Mtume ana watoto 7, lakini kwa Saida Khadija kazaa naye watoto 6. Mmoja alimpata kwa milku yamini yake anaitwa Maria Qibti. Sasa Mtume mkewe huyu alikufa, ambaye ndo alikuwa mke wa kwanza, akamwongeza Sauda bintu Zamaa, akaongeza mke wa tatu ambaye ni Saida Aisha binti Abubakar, mkewe wa nne Hafsa binti Umar, akamoa Ramla, akamoa Hindu, Juwairia, akaoa mpaka akafikisha wake 11. An-nisau allati dakhala alaihinna 11 mraa. Hili halina ikhtilafu. Mtume alikuwa na wakeze 11, 6 ni kabila lake la Kikuraishi, 4 ni makabila mengine ya Kiarabu, mmoja Min Bani Israil, ametoka kwa Bani Israili, ni mjukuu wa Sayyidina Harun. Pia mtume kwa Sayyidina Harun kaoa. Na hawa wakeze wawili walikufa kabla yake, wabakia tasia. Aliishi ukewenza na wake tisa katika wale 11. Aliishi ukewenza na wake tisa, na yeye aliwaacha hao wake tisa. Hata wakati anaumwa alikuwa anapanga zamu huku anaumwa huku anabebwa. Alikuwa mwadilifu sana. Mtume alikuwa anapanga zamu mpaka safarini. Kuoa ni jambo zuri. Ibn Taymiyyah anasema mtu haruhusiwi kuoa mpaka awe na masharti matatu. Ukitaka kuongeza mke, hizi sharti tatu zikamilishe. Usioe tu alimradi, hapana. Sharti ya kwanza kabisa alistitaa, uwezo. Na usi utajiri, uwezo. Na uwezo wenyewe wakiumwa unaweza kuwatibia. Asiwe mtu anaumwa mpaka atakakufa, unasema sasa yenyewe hela ya hospitalini nikikupa wenzio utakula nini? Usioe, bado huna nguvu hiyo. Istitaa. Lakini wanalala wapi? Shekhe bwana, hatari. Kuna mtu mmoja alinihadithia jambo, mimi nalipinga. Anasema Othman Michael, mimi nina matala ya ajabu, na ni ya ajabu kweli. Huyu bwana ana wake wanne. Hao wake zake wanne wanaishi nyumba moja, wanashare chumba chumba. Yaani kwa chumba kimoja wake zake wawili wanaishi. Ananiambia shekhe, wake zangu wanaelewana mpaka zile nguo za ndani wanavaliana. Ah! Mimi nilikimbilia kwa shughuli. Ah, shughuli hiyo inafanyikaje? Ambie ikifanyika na huyu mmoja anashuka chini, huyu mwingine anakuja juu. Sema hiyo haifai shekhe, hiyo watakuja kukuua siku moja. Mtume mwenyewe hajafanya hivyo bwana. Kila mtu na mji wake, kila mtu na kwake. Nyumba kubwa basi huyu huku, huyu chini, huyu juu. At least istitaa. Usivamie vamie jambo hili. Jambo la pili, sihatul jasad, nguvu ya kiwiliwili. Hata uwe una uwezo wa kipesa, wale wanawake pia wana matamanio. Manake wanawake ni wawili duniani. Kuna mwanamke hayo mambo ya kiumeume hayo ya ujana hana mpango nayo, sio interest yake. Hisia zake nchache, pengine katairiwa, yeye anataka stara tu, mtu wa kumsomeshea watoto, asiombe, atoke kwao kutoa nuksi. Huyu anakwambia hata nkae hata mwaka wako hao. Lakini yuko mwingine mpaka akakupenda we kaka wewe, hizi shida zinampelekesha, utamsababisha mkosee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukimwoa mwanamke sihatul jasadi, gari yako ina uwezo wa kuvuta same trailer au ndio hivyo tu, lazima uwe na jambo hili, nguvu. Na watu wengi hawana nguvu, wanatumia pesa tu, makosa makubwa. La tatu muhimu, al-adala, uadilifu wa Uislamu. Uislamu hauna usawa, una uadilifu. Usawa, huyu mke ana watoto 10 na huyu mwingine hana hata mtoto, alafu matumizi sawa sawa, huu ni usawa. Uadilifu, yule mwenye watoto wengi utamzidishia kidogo, lakini uadilifu mkubwa, zamu. Na zamu mabwana ni kulala. Hakuna ndoa ya mchana, hakuna ndoa ya siri. Swalieni majeneza nyumbani, tangazeni ndoa msikitini. Ndoa za siri hakuna. Na usikubali kuolewa ndoa ya siri, utajutia. Mnaficha nini? Angalia mtu akifa hivyo vizuka vinavyotokea kila mtaani. Hapo bondeni ana mke na watoto watatu, huko ana mjane. Siri ya nini? Mimi nitakuja mchana tu, usiku nitaenda kule. Hakuna ndoa ya siri. Eleza kama unaoa, mwambie ukweli. Hii ni hatari. Kwa hiyo ndoa ya siri Hakuna. Kama huwezi kuyapangilia mambo, bakia na yule yule. Hizi ni shuruti za kuoa. Kinyume chake, kuoa kwako kunaweza kukupeleka motoni. Unasali, unafunga, lakini haya mambo matatu yakakushinda. Binti miaka ulali naye Sheikh, binti miaka hajulikani na ndugu, mpaka anauliza siku ukifia kwangu nitakupeleka. Huu mtihani mzito huu. Hizo ndo habari. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wake zake 9 hawa alikufa akawaacha, lakini pia watoto wake walikuwa 7. Abdullahi mata saghira, ana mtoto anaitwa Abdallah alikufa kichanga. Mwingine anaitwa Qasim asha sanatain, aliishi miaka 2. Mwingine anaitwa Ibrahim asha 70 yauma, aliishi siku 70, alizaliwa huko Madina Hijiria. Na wengine ni mabinti zake, ana mabinti 4, Ummu Kulthum, ana Zainab, ana Fatima, ana Ruqayya. Hawa mabinti zake mutna kulla qablahu au mutna qablahu kulla, wote walikufa kabla yake isipokuwa mmoja alibakia, Fatima. Na huyu Fatima alikufa baada ya miezi 6 baada ya kifo cha baba yake Mtume Muhammad. Inshallah siku nyingine tutakuja kusoma wajomba zake Mtume, shangazi zake Mtume, babu zake, bibi zake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na kaka wala dada kwa sababu alizaliwa baba yake kafa, alipolelewa miaka 4 mama yake kafa. Kwa hiyo pia hakuwa na kaka wala na dada. Na yeye mwenyewe mke wake wa kwanza alikufa na umri wa miaka 65, na yeye alikufa na miaka umri huo 63, sio? Na saibu yake Abubakar naye alikufa hivyo. Na wale masahaba zake wote wanne walibahatika kuwa wakwe zake. Alimuolea Sayyidina Abubakar binti ya Aisha, lakini pia Umar alimuolea binti ya Hafsa, lakini Uthman sumia dhinnurain, anaitwa mwenye nuru mbili kwa sababu alioa kwa Mtume mara mbili. Wengine wanasema kwa sababu ya kuoa na kwa sababu ya Qur'ani. Alikufa binti wa kwanza, aliolewa binti wa kwanza kaozeshwa na Mtume, alivyokufa akampa binti wa pili. Tena Mtume asema ngekuwa na watatu pia ngekupa. Kwa hiyo pia mtu shemeji yake akifa msione ni vibaya, maajabu eti kamuoa shemeji yake baada ya dada yake kufa. Aende akakae alee watoto. Ila mashemeji wa siku hizi mtihani, unakuwa na nia kwamba huyu mdogo mtu namchukua inshallah watoto wangu watafaidi, ndo anakuja kutesa watoto wa dada yake. Wanawake wa siku hizi wana vituko vikubwa. Wewe ulitarajia huyu shemeji nipeni, atanilelea wanangu, anakuja kufanya vituko huwezi amini. Jamii imebadilika kabisa, ananyanyasa watoto wake. Mwisho kabisa Mtume alikufa. Siku nyingine tutaanzia hapo alipokufa inshallah. Nichukue fursa hii kukushukuruni, wakati wetu wa sala umefika, nasi pia tumetokea mbali. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.